Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz Twanzibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibuni tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tuweze kuyaweka haya mambo kwenye mizani. Leo tuna battle kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na ngoma yake mpya ambayo imetoka. Imezidi kuwaacha watu midomo wazi kwa kile kitu ambacho kinasemekana kwamba viewers wamepanda kwa kiwango kikubwa sana ndani ya muda mchache. Tukaona kupitia Thejinnaz platform tuko tuna watu wengi sana ambao wanaijua biashara ya YouTube na kile kitu ambacho kinaweza ikawa kinaendelea kupitia akaunti ya YouTube ya Harmonize. Tukasema sio kesi sio den, tumcheki mshikaji wetu kutoka 254 aweze kutuambia kuhusiana na mchongo mzima, kwa sababu yeye ni vitu ambavyo anahusika navyo kwa muda mrefu sana, biashara za YouTube na vitu vingine kama hivyo. E bana, Jack Special, let's go.
Shukran sana Mr. Ndeme Thejinnaz kwa kuweza kunikaribisha kuweza kuzungumzia kuhusiana na mambo ya YouTube. Mi naitwa Jack Special kutokea Special Media, na leo hapa tutazungumzia kuhusiana na biashara ya YouTube, lakini pia nitawajuza watu kuhusiana na uwezekano wa kuiba views, lakini pia nitazungumzia kuhusiana na video ya Harmonize ambayo imefikisha 1.3 millions ndani ya dakika 3 tu. Wengine wanasema sekunde 3, wengine dakika 3. Of course ni kitu ambacho kikubwa sana kimekuwa trending. Lakini kabla sijaanzia kwenye biashara ya kuweza kuiba views ama kuhusiana na wimbo wa Harmonize, nianzie kwanza kwenye biashara ya YouTube yenyewe. Ni biashara ya aina gani? Watu wanatakiwa wafahamu. YouTube ni platform kama platforms nyingine, kama Mdundo, kama Boomplay, kama Spotify na ama Apple Music, zote hizo. Lakini yenyewe inauza kupitia platform ambayo utaweka video, sio audio. Hizi nyingine zinatumika mara nyingi kwa audio, lakini yenyewe utatumia kupitia video. Na ndio maana hata kama una audio yako lazima uitengeneze kwa mtindo wa video, uiweke labda pictures ama uweke kwenye mtindo wa lyrics ambapo watu wanaweza wakatazama, kuweza kusoma ama kuweza kutazama picha zikimove, zile pictures zikitembea pale, tunaita sliding pictures ama photos. So nikizungumzia kuhusiana na hicho ambacho unakisema wewe kwamba biashara ya YouTube ni aina gani, kama hapo nimevyokujibu. So watu wanatumia hiyo kama platform kuweza kuingiza pesa pia. Sasa unaangalia YouTube ni kitu ambayo imewekwa ni kama TV, ni kama TV ambayo yenyewe unaweza ukatazama ukiwa mahali popote. Wamerahisisha, ukiwa na simu yako, ukiwa na kompyuta yako, unaweza ukatazama popote pale ulipo. Uko na tablet, unaweza ukatazama kile unachokitazama katika YouTube, iwe ni wimbo, iwe ni movie, iwe ni tamthilia, zozote unazozitazama pale, ile ni program ambazo zinakuwa zimewekwa na mtu fulani baada ya kupewa ruhusa na YouTube kwamba unaweza kuupload. Haijalishi ina quality gani, ila kinachoangaliwa pale kikubwa sana, kinachoangaliwa ile programu yako ambayo unaiweka pale ni ya aina gani, ni inahusika na watoto ama na watu wazima. Sasa wewe ndio utachagua. Wamekuwekea pia sehemu ya kuchagua, lakini pia wamekuwekea category, wewe uweze kuchagua category ni tunaweza tukasema hiyo kipindi chako ni cha aina gani, cha kuchekesha wameweka pale comedy. Kuna kama ni game wamekuwekea pale kuna game, kama ni entertainment, people in blog, zipo nyingi sana, mpaka politics ziko pale. So ni wewe unaweza kuchagua hiyo ni kitu gani. Sasa wamekuchagulia wewe ili kukupa fursa ya kuweza kujua kwamba kitu changu ni hiki. Sasa unatakiwa ustiki kwenye hicho kitu. Kwa mfano music, kuna watu wa music wanatakiwa wastiki kwenye music, means kila utakachokiweka kinahusiana na music. Kwa hiyo watu watakwenda kutazama kwa wakifuata kile unachokiweka kila siku. Ndio maana kuna mtu ukichange program ambayo unakuwa unaiweka, hata views wanakuwa wanapungua, wanakwenda ni wachache sana. Angalia mtu wa muziki akiweka, let's say, amekuwa akiweka nyimbo, siku akiweka show yake, labda anafanya show somewhere, hawezi kupata views kama alivyokuwa anapata kwenye wimbo wake. Labda hata aweke labda ni kitu fulani, labda ni anashoot behind the scene, haiwezi kuwa views kama ya wimbo wenyewe, kwa sababu watu wamezoea wewe ni mtu wa nyimbo, si mtu wa kuweza kuweka behind the scene na vitu nyingine. So views unakuta ni chache kuliko wimbo wenyewe ama video. Na pale wamekuzoea labda unaweka video sana, ndio maana mtu ukiweka audio unakuta unapata views wachache, ingawa wapo wanaoweka wamezoeka kuweka audio kwa njia ya video, yani audio video, na hao hawawekagi Video kwamba movie ama nini ama wameshoot video sijui somewhere, wanawekaga tu audio pictures ikislide na wanapata views wengi sana, wapo hasa nchi za mbele. Sasa tukiangalia ile ni programu ambayo unaweka pale, unapoiweka ile programu yako pale means unataka uingize na wewe pesa. Sasa unatakiwa ulipwe na YouTube. Yeah, it's just like nchini kama Marekani huko unakuta mtu ni lazima kabisa atumie kitu kimoja ambacho kinaweza kikamlipa. Kwa mfano TV za Marekani hizo TV zinamlipa msanii kwa sababu TV ni platform ambayo imewekwa ama imeandaliwa na mtu, imetengenezwa, ambapo mtu atapeleka programu yake pale na yule mtu anatakiwa alipwe pesa, kwa sababu wale wenye TV tayari wanalipwa na watu wanaopeleka matangazo yao pale, wanataka matangazo yatokee. Ama ni sawasawa na news, unavyotazama news, ukitazama habari, lile tangazo unaloliona pale limetokea, watu wamelipia kutokea ile tangazo kwenye ile habari. So ile habari inakuwa imenunuliwa na watu fulani ambao na matangazo, wanataka tangazo lao litokee ndani ya dakika kadhaa, inatokea wakati news inasomwa. Ndio maana sometimes unaweza ukawa una watch kitu kizuri unakasirika, unasema kwamba mbona matangazo yametokea sana. Anyway, wacha niende faster kwa sababu watu hamu yao najua ni kuelewa kuhusiana na Harmonize. So YouTube inakulipa kupitia yale matangazo ambayo yanatokea pale, ambapo wao wakilipwa, wewe unalipwa kama commission. Sasa inategemea na wewe video yako imeingiza pesa kiasi gani. Kwa hiyo inapoingiza pesa ama matangazo yanapokuwa ni mengi sana na watu wanatazama kwa wingi sana, ama ni tangazo moja lakini linatazamwa kwa wingi sana, kwa hiyo pesa itaingia nyingi. Kwa hiyo commission wewe utaipata ni kubwa zaidi, si sawa na ile video yako ikienda na watu wachache. Kwa hiyo the more video yako itakimbia, ndio maana tuliona kwa mfano video ya Diamond Platnumz ile wale waliomshirikisha Koffi Olomide, alipofikisha views milioni 30 ndani ya mwezi mmoja, yeye alilipwa dola za Kimarekani milioni ilikuwa 80,000 na kitu, 84, 86 hapo, yani 86K, so alilipwa hapo. So tukirudi kwenye mambo hayo, kwa hiyo YouTube ni platform inayotumika kuuza, ya kuweza kuweka programu yako pale ili ipate matangazo na wale YouTube waingize pesa na pesa waweze pata wakulipe commission. Kwa hiyo kuna kiasi fulani wanakuwa wameshapanga kabisa tutakuwa tunamlipa. For example, hizi nchi za East Africa, for example hapa Kenya unalipwa 6.7 dollar kama imetazamwa vizuri tangazo lile, lakini sijui kwa Tanzania huko nalipwa shilingi ngapi. So apart from that, tukirudi kwenye masuala ya kuhusiana na uwezekano wa kuiba views, huwezi kuiba views YouTube, huwezi kabisa, hakuna mtu anaweza kuiba, ila kuna watu wanatumia marobots. Unajua kuna kuiba views. Views ni watu ambao wamekuja kutazama. Kwa hiyo pale uwezekano wa wewe kuwaibia YouTube huwezi, ila unaweza, kuna watu wanatengeneza robots ambazo zinaonyesha pale ni kama views, wewe unaona kama views, so wanaweza kukutengenezea labda milioni 3 alafu wakakuwekea tu pale. Na ndio maana ukiangalia video za Harmonize ana upload usiku ambapo watu hawaoni, hizo zinawekwa kwa mara moja tu ambapo watu hawatazami ile video, kwa sababu video ambayo tumeizoea kama ni ya kawaida lazima itaenda kwa haraka tu mara moja, itakuwa inapanda taratibu, 100,000, 200,000. Lakini kwa nini ana upload usiku? Ana upload usiku kwa sababu watu wote wanakuwa wameshalala, hakuna mtu atagundua. Anaamka asubuhi tu anakutana na hicho, yeye anakuwa amesha screenshot ndani ya sekunde 3. Kwa hiyo hizo dakika hizo 3 ambazo ni views wamewekwa mara moja, sasa na kitu umenyanyua hapa umekiweka somewhere, so inakuwa hivyo. So ndio maana inafikia time sasa video za watu zinakuwa zina freeze, haziendi. For example, angalia tu kwa mfano video hiyo ya Harmonize, ndani ya dakika 3 ilikuwa na 1,300,000 na 1,300,000, yani 1.3 M, lakini mpaka sasa bado ina 1.4, means hiyo ndo mbio yake inatakiwa kwenda, si ile mbio ambayo ameitumia. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wachache sana ambao wanaweza kufanya hii kitu kama hicho hapo, na hiyo lazima iwe imetrend, na watu hao ni wachache duniani. For example kama Justin Bieber, tunakuja kwa Cardi B, tunakuja Ed Sheeran na wengine kama kina Drake, ni watu wachache. Lakini hata hivyo wao kufikisha ndani ya dakika 3, tuseme labda ndani ya saa moja ndio anaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini pia uthibitisho ni kwamba kama ndani ya dakika 3 ilikuwa na views 1.3 na mpaka imefika masaa 8 ina views 1.4, huoni kama kuna udanganyifu ambao upo hapo ambao ni mkubwa sana?
ambao watu wengi wanatakiwa wajifunze.
Yes, tukiishia hapo hapo kwenye udanganyifu bwana Jack Special, na imani kabisa watu watakuwa wamekusikiliza vizuri kabisa kupitia Thejinnaz platform. Tunashukuru sana kwa madini yako ambayo umetoa leo kuhusiana na biashara ya YouTube na kile kitu ambacho kinaendelea kutoka kwake Harmonize. Kwa hiyo ndugu yangu, mdau wangu wa Thejinnaz platform, wewe unaweza ukaweka comment yako hapo chini ili tujue wewe mtazamo wako ni upi kwa kile kitu ambacho kinaendelea kupitia viewers za Harmonize. Zimepanda kwa kiwango kikubwa sana ndani ya muda mchache sana. Unajua ndani ya dakika 3 unakuwa na viewers milioni 1, sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo nataka kuona comment yako hapo chini, wewe unaliongeleaje hili swala? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini leo sikuachi hivi hivi na bidhaa mpya ambayo nimependa kuja nikutangazie na wewe ni chaja ya simu ambayo iko vizuri sana, inaitwa Super. Ukienda dukani sehemu yoyote, emjaribu kuulizia Super, ndio chaja ambayo ni bora zaidi kwa msimu huu hapa. Ebane, nakupenda sana mdau wangu wa Thejinnaz, endelea kukaa hapo hapo. Asante sana.